Yaani mimi hapa silaumu uongozi, unatakiwa ujiandae kiupande wako, kwa sababu mara nyingi mpira wa Kiafrika ni fitna, na fitna kubwa nyumbani kwako. Kwa uongozi unatakiwa ujiandae wao, wachezaji wawe na kazi nyepesi tu kwenye kiwanja, lakini sio kazi nyepesi tu ya kucheza kinaniliu, wajitolee. Na kwa nini nikupe advantage nyingine kwa Yanga? Mbona Al Hilal wana kocha mpya pia, squad yao naiona ile ni squad yao mpya. Yaani wana takriban kama wachezaji kama Afrika hata 10 na kitu wamesajili msimu huu. Ukiangalia sasa wachezaji Yanga kikosi chao wana asilimia 80 au asilimia 90 wote ni ambao ni wa zamani. Watano tu sikosei, watano tu ambao ni wapya. Lakini katika watano wao kuna mmoja amerejea, Bernard Morrison alikuwepo Yanga zamani, labda tu ile cream ambayo ya wenzia mwaka jana ameikosa, ndio mwaka huu anakutana nao. Kisinda pia alikuwepo klabu ya. Na ukiacha hivyo kuwepo pia kuna baadhi ya maplayer ambao wapya wa Yanga wa kigeni amecheza nao, Juma Shaban Bangala akacheza naye, ushafahamu vizuri. Su Moloka akacheza naye, akacheza na Mayele, ushafahamu vizuri. Kuna maana bado hawana ugeni hivyo. Al Hilal wao kwanza benchi la ufundi ni jipya. Kikosi chenyewe cha wachezaji ni wapya. Kwa Yanga na advantage kubwa kuliko Al Hilal ya kwenda group stage. Wakikosa Yanga kwenda group stage ni uzembe wao wenyewe tu.
Ugumu huoni kwamba Al Hilal wataka ugumu sababu wana kocha ambaye anafahamu mpira wetu na amekuja mara tatu zote akipoteza dhidi ya Simba, sasa anakuja mara nne dhidi ya Yanga. Huoni kama naye anataka kutengeneza rekodi yake kwamba Tanzania isiwe ni sehemu kwamba mimi nikienda lazima niwe napigwa?
Ali, mpira wa Kiafrika ni nyumbani, hata uwe na nani. Ukiweza kutumia nafasi yako vizuri nyumbani, basi wewe umefaulu. Tuiangalie Simba Sports Club. Nitajie mechi ngapi Simba kashinda ugenini? Toka ni mechi moja tu kwenye group stage eh? Acha hizi raundi za awali ni mechi moja, na akaenda akasare mechi moja na Al Merrikh, na akaenda akasare na nani kwenye Champions League huko alimfunga Vita, akaenda akadraw na Warabu, na alidraw na nani, na Al Merrikh Sudani kule, ambao msimu ambao anaongoza group ile. Kuja CAF Confederation huko alidraw na nani wale na hawa nani hawa, hii timu ya huko ya kina Adebayo ilikuwa ile.
Na
Gendarmerie alidraw nao ambao 1-1 goli la Bernard Morrison. Baada ya hapo akafunga mchezo, lakini Simba aliweza kuvuka finali, kuingia robo finali kwa sababu ya kutumia vyema kiwanja cha nyumbani. Kwa Yanga kwa quality yao wanaweza kutumia vyema Benjamin Mkapa wapate matokeo ya kishindo. Unajua kuanza home unajua ni advantage kubwa sana kuliko ugenini, asikwambie mtu. Ali. Unaweza kwenda ugenini ukachukua kamba nyingi. Ushafahamu vizuri eh? Afu urudi nyumbani ukawa na mzigo mkubwa. Sio umeelewa vizuri? Kwa anaanza nyumbani mara nyingi huwa ana advantage ya kumaliza game. Yaani wewe unajua sasa mimi naanza nyumbani hapa. Kufa na kupona. Game niimalize hapa hapa. Chukua mtu kamba zako 3, 4, 5, kampe mzigo mkubwa, nenda kwake kapaki basi, shughuli imeisha. Labda ufanye fitna tu na mafagiso ya marefa. Lakini mpira wa Afrika unawezekana. Na wote unaona mabingwa, hata ukiona Waarabu lakini Al Ahly, kwa nini wanakuwa mabingwa wa makombe? Al Ahly sikumbuki mimi mara ngapi ashinda ugenini. Uwanja nyumbani kwake ukienda pale una meza 5 na meza 4, 3, yani kuanzia 3 kwenda juu una meza hizo. Afa akija kwako ana uwezo wa kushikilia bomba wewe akampiga hata kidude. Shughuli imeisha. Kwa hiyo Yanga atakiwa atumie vyema uwanja wa nyumbani. Apate matokeo ya magoli mengi, sio machache, yani mengi, yani kuanzia 2 iwe 2-0, 3 kwenda juu. Shughuli imeisha.
Waswahili wanasema tabia ni kama ngozi ya mwili, huwezi kuibadilisha, na mwenye asili aache asili. Bernard Morrison kunguru wa Ghana asiyefugika ameliamsha tena. Anakosa mechi tatu kosa la kumkanyaga mchezaji wa Azam FC katika mchezo wa ligi kuu dhidi ya Azam. Bernard Morrison, hivi vitendo vyake kuna muda wanamuonea ama akili yake tu haiko sawa kwa kile ambacho labda ni pressure ama ndo kashakuwa hivyo?
Akili sometimes akili si kama ngozi. Kuibadili na kwa unajua, ngoja nikupe mfano mmoja. Unajua wachezaji waendawazimu wapo ulimwenguni. Lakini uendawazimu wao unadhibitiwa na klabu. Mimi na mifano hai kama miwili tu. Mfano wa kwanza David Beckham. Beckham anatoka United na kwenda Madrid. Alionekana hana nidhamu. Mpaka alifika hatua aligombana pia na Alex Ferguson kuna vyumba vya kubadilishia nguo. Lakini alipofika Real Madrid alipewa principles za Real Madrid. Beckham ndo alikuwa mchezaji mwenye nidhamu kuliko wote kwenye kikosi cha Real Madrid. Luis Suarez Wakati yuko Liverpool aling'ata mara ngapi? Aling'ata ya kwanza pale pale, alimng'ata mtu pale Ivanovic wa ule beki wa Chelsea akafungiwa, akaenda pia akang'ata kwenye World Cup huko akapigwa miezi 4. Barcelona wakamchukua. Toka mchukue Barca mpaka anaondoka, alimng'ata nani? Kwa sababu kuna misimamo Barca waliiweka, misimamo ya kwenye fedha yake. Yaani unapoa misimamo ya kwenye fedha yako bwana, kuna kipengele hichi, ukikatwa, uking'ata hapa umefungiwa, atukupe mshahara katika miezi yote hiyo ambayo uliofungiwa, kwa sababu umekosti timu. Kwa hiyo nidhamu ni kitu ambacho kipo, japokuwa jua damu inachemka kwa mchezaji. Kwa hiyo ili udhibiti jazba ya mchezaji na tabia ya mchezaji, lazima kuna vipengele umwekee ambavyo vitambana yeye. Kwa muda mwingine hapa ni mechi tatu, mshahara wangu utafanyaje? Utapunguzwa. Kwa anakuwa anakumbuka lile jambo ambalo, na ndio vilabu vingi ambavyo ulimwenguni huwa vinafanya hivyo kwa sasa hivi. Ukishaona tabia yake sio nzuri, wanakuchukua kile wanakubani katika kitu ambacho huwezi kukifanya, sababu ukifanya tu ina maana imekukosti katika maisha yako ya utafutaji. Wewe mtu upunguzie mshahara wako mwezi mmoja, mfano unachukua dola 7,000, ukaambiwa uchukue mwezi mmoja sababu umekosa mechi tatu, utamng'ata mtu mechi inayofuata, utampanda mtu tena kichwani? Huwezi. Kwa hiyo lazima wakati mwingine nidhamu ya wachezaji idhibitiwe na vilabu na wadhibiti katika maslahi yao, sio kumwambia tu hivyo kwa maneno. Kwenye maslahi yake udhibiti, kwamba unampa kabisa vipengele maalum kwenye mkataba, kuna hichi kuna hichi, ukifanya hiki na hiki tunapunguza, basi watu wataheshimiana. Alafu kuna zingine inakuwa ni ajali katika football. Mara nyingi mchezaji unapokuwa umecheza mpira hadi damu inapochemka, wachache sana ambao wanaweza kudhibiti jazba zao. Ushafahamu mzuri eh? Na inategemea kwa wakati huo kuna mtu amekukera kiasi gani, upo katika tempo gani. Wala sometimes upo katika tempo ambayo unataka utafutie ushindi timu yako, afu mtu anakuleta tukio la ajabu ajabu, anamkanyaga tu na baridi tu. Unaona bwana eh? Kumbe na kuikosti klabu yako. Kwa hiyo na japo watu wengi wamekuwa wanalalamika, oh, mbona hawa wana hawa wakifanya hicho wanafungiwa, hawa wakifanya hivyo hawafungiwi. Kumbuka alisha kusemaga legendari alizungumza kwamba mara nyingi matukio mengi ambayo mabaya, maarifa wetu ndo wanasaidia wachezaji kuto kupata adhabu. Unajua hizi kadi mbili unazijua manake. Yellow card unaonywa, red card yani hufai kuwa katika mchezo, na straight red card maana yake kwamba unakosa mchezo. Sasa siyafahamu kanuni, nafikiri yetu inasema michezo mitatu unakosa red card ndio kote kupo hivyo, straight red card kupewa. Hiyo ukipewa kadi za njano mbili afu na kadi nyekundu, kuna maana unaweza kukosa mchezo mmoja ama nafikiri sana ni mmoja ama ni mmoja nafikiri, kwa sababu kadi umeonywa mara mbili afu kinachofuata ni kupewa kadi nyekundu. Kwa mwamuzi, watakiwa waamuzi hapa ndio wawe fair. Kwa maana gani? Tukio la Bernard Morrison mwamuzi hakuliona. Ina maana yani ni mfano kama unavyoona VAR. Yaani refa asipoona tukio, VAR ikiona inamshtua. Refa anarudia kama itamuliwa ni penalty. Kwa katika mpira wetu kuna matukio yakitokea, kama mwamuzi hakuyaona, ina maana wenye maamuzi ya kuyamua ni kamati ya masaa 72. Kwa hiyo wao wakishaona tukio kama lile, kinachofuata ni mechi tatu na kiasi cha fedha kukilipa. Sasa refa, mfano limetokea tukio, mfano kama ule nani ule Mpenje, nani anaitwa nani, Mtenje ule wa Coast, ile tukio lile lilikuwa ni la kumvunja mtu mguu. Kisheria pale ni straight red card. Kwa angepewa red card, kanuni ingemwambia akose mechi hizo. Ushaelewa vizuri hapo? Kumlinda huyu mchezaji, lakini refa achofanya yeye, yani amemsaidia yule kwa kumpa kadi ya njano, na maana tayari ushamuonya. Ushafahamu vizuri? Kwa hiyo ukishamuonya mtu, haiwezi na kamati ikaenda kuchukua maamuzi ambayo tayari yashafanywa katika kiwanja kwa wakati huo. Kamati wanapitia maamuzi ambayo hayakuonwa kwa wakati huo. Sasa la refa anaweza kawa yeye ni maamuzi ya kadi nyekundu kakupa njano. Sasa kamati wanapitia ile tukio, wakiona ilikuwa ni hatari zaidi, pale watamuonya refa, kwa nini ulishindwa kutoa kadi nyekundu? Upo vizuri? Kwa anaonywa nani? Sio tena nani? Mchezaji. Mchezaji anayeonywa yule ambaye tukio lake refa hakuliona. Kwa ukiangalia kama tukio la Dickson Job, hakupewa kadi ilikuwa Dickson Job. Kwa hiyo ulivyoona kamati kwa akampanda refa kumpa kadi, akafanyaje? Akapewa, akafungiwa mechi tatu.
Kuna maana wao wamempa kadi nyekundu nje ya kiwanja. Upo vizuri? Nani mfano wake mwingine nani, Juma Shabani alimpa mtu kiwiko. Refa pale kutoa kadi. Kwa kamati ilivyopitia ikaona akitoka adhabu, kamati ndio ikatoa wao adhabu. Umeshafahamu mzuri? Ile ya nani yule beki wa Simba kwenye ngao ya jamii Inonga Baka kamlukia Sure Boy. Kisheria pale refa ndio takia ampe kadi nyekundu ule. Lakini refa akampa yellow card, na maana kamuonya. Kwa kamati haiwezi kuingilia maamuzi wakati ule. Wachofanya wao watakwenda kumuonya refa, kwa nini ukutoa kadi nyekundu katika ile faulo. Kwa kuna maamuzi ambayo refa akiyafanya anaonywa yeye. Kuna maamuzi ambayo refa hakuyafanya, wameona kamati inabidi aonywe nani, apewe adhabu nani, mchezaji. Ushafahamu mzuri? Kwa mara nyingi zile foul nyingi za kucheza Yanga wenye makosa ni waamuzi. Kwa sababu walikuwa hawaonyi wale, wanaacha. Kwa kamati inakuja inawaonya. Watu watauliza bwana, oh, mbona Mukoko alipewa kadi, alifungiwa? Mukoko hakufungiwa alifungiwa kwa sababu ya kadi yake nyekundu. Ilitolewa taarifa ya kufungiwa kutokana na kadi nyekundu aliyopewa nani na dhidi ya John Bocco. Sasa ipo kadi nyekundu ile ya Kigoma ile finali. Sasa ndio ikatolewa taarifa kama kukumbusha tu, msije mkaona msimu umeisha, bado kadi nyekundu ya Mukoko unafanyaje? Ndio atakosa mechi zile tatu kama ndio akakosa ya ngao na mbili za nini za ligi. Kwa sababu alipewa kadi, wanasheria kadi nyekundu sikukosa mechi tatu kukosa. Sasa hao wengine hawa Juma Shabani, Dickson Job na Morrison hawakupewa kadi hata ya njano. Wale wengine wale wa Simba, ule Mpenja ule Mtenja sijui nani Inonga, wale walipewa kadi za njano. Kwa hiyo refa kashaua nguvu, kashawaonya, kashapa adhabu. Ushafahamu mzuri? Kwa kamati hawezi kupitia kitu ambacho tayari kishatolewa hukumu yake. Ushafahamu mzuri? Kwa kamati wanapitia kitu ambacho hakijatolewa hukumu, ndio wao wanakipitia na kukiangalia. Na ndio maana wamemfungia wachezaji, isipokuwa wale waamuzi waliweza kuonywa. Kuna matukio ambayo yalitokea wao walishindwa kutoa maamuzi sahihi, ndio maana nao wafaje wakaonywa. Ila lipo tukio ambalo lingine lilitokea ndio ambao kamati walifeli, lilikuwa la Pasco Wawa alimkanyaga nakumbuka Nchimbi. Sio vizuri? Yale ndio kamati walifanya walifeli. Hajakaa kamati, kuna chama ipo ile mkanyaga fei. Kamati yao waliyapotezea, hawajatoa hukumu aina yote. Kwa hiyo kuna wakati hizi kamati zinatakiwa ziwe fair. Unajua unapopewa jukumu la kusimamia mpira hali hata kama unajua sote sisi tuna mapenzi ya timu, yani tuna mapenzi na timu zetu, tusiongopeane. Hakuna mtu ambaye anashabikia mpira au anaongoza mpira asiyekuwa na timu. Niko pale uniite mbwa. Wote wana mapenzi na timu zao wote. Sasa unapochukua jukumu la kuongoza familia ya mpira, basi weka mapenzi pembeni, fata sheria na kanuni zinavyotaka. Kwa kama kuna sehemu mtu anastahili kuadhibiwa, adhibiwe kwa wote. Yaani si ikawa wakila wenzao visheti, wakila kokoto. Mwana mambo haya, maana si kama akifanya huyu visheti, akifanya huyu kokoto, iwe fair kwa watu wote. Kwa maana kuna sehemu hapa anastahili adhabu, itoke adhabu. Na kuna adhabu zingine huwa wana tabia fulani hivi, wana akili moja. Kuna wakati za kuna mtu ni muhimu katika timu, akafanya kosa, wakahisi huyu tukimwadhibu hapa atakosa mechi fulani. Wakasubiri ile mechi ipite ndio atoe adhabu. Ipo hiyo, ishakutokea sana. Nakumbuka ishakutokea adhabu miaka ya nyuma, ilikuwa Bernard Morrison pamoja na Mkude. Kuna makosa waliyafanya, wakapelekwa kwenye kamati. Kamati ilichelewa mpaka dabi ikaisha Simba na Yanga. Na kwa bahati mbaya ile dabi ilivyoisha sasa, yule Mkude ndo alimchezea faulu Bernard Morrison. Afu ndo akafunga Morrison. Umeona vizuri hapo? Kuna maana wale maplayer ambao itakiwa wafungiwe kwa wakati ule ndio walienda mmoja aligharimu timu, mwingine alienda kuipa faida timu. Walisubiri mpaka mechi ilivyoisha ya dabi ndio akatoa hukumu. Umeelewa vizuri? Kwa ile hukumu ingekuwa nyuma, ina maana singine ile mechi kuna matokeo mengine tungeyaona labda bila bila. Ushafahamu vizuri? Kwa sababu wacheza faulu ni Mkude, alifunga goli ni Bernard Morrison. Wote walikuwa hapo kwenye kamati. Lakini walisubirisha kwanza mpaka dabi ishe ndio akatoa. Kwa yani katika nchi hii tabia wanao sana watu. Wa tabia kupeana fair. Yani ile favor jana naita. Kuona kwa hapa kimfungia hapa Chama kafanya ile kosa huyu. Kimfungia hapa mwezi wa 10 kuna dabi hapa atakosa. Subiri kwanza. Iishe dabi afu tumfungie mbele. Sio mpira huo. Sio mzuri. Afanye makosa Costi wapewe adhabu yao. Simba, Yanga wote. Ife inatakiwa hiyo kwa watu wote.
Ndio inaitwa fair play. Yaani kwa watu wote, sio uchague akifanya huyu mwadhibu, hapana. Mpira upo namna hiyo. Lakini wale wote ambao walipewa adhabu zao, walioadhibiwa wa Yanga tu tena nyuma, wale ni makosa ya marefa. Walishinda kuwaonya, ndio maana kamati imewaonya. Wale wengine ambao hawakuonywa na kamati, marefa waliwasaidia. Yaani ni foul za hatari, lakini wakawapa kadi za njano. Kwa hiyo kamati haiwezi kuhukumu kitu ambacho tayari kishatolewa hukumu yake ndani ya kiwanja.
Kwa mashabiki wa Yanga wanalalamika watakuwa hawako sawa.
Ndio kwa hivyo. Unajua hali iko vipi? Unajua sisi jua kile kitu tunaamini katika njia ya ushabiki. Na nimesema kila mtu anaangalia katika saidi yake yeye. Na watu wana fact, oh mbona fulani kapewa, na wengi sana wanasema mbona Mkoko kapewa kadi. Wengine wanasema mpaka sijui Mashabani sio kapewa kadi sijui. Na kama wote wamepewa kadi basi kamati imekosea. Kama wote wamepewa kadi basi kamati imefanya upendeleo. Upo vizuri? Kama hakupewa kadi walikuwa wako sahihi. Kama wote, kama Juma Shabani alipewa kadi ya njano, sijui na Dickson Job alipewa kadi ya njano alafu akafungiwa, basi kamati imefanya upendeleo katika hukumu hii. Lakini kama hakupewa kadi, kamati wako sahihi. Kamati inahukumu kitu ambacho hakijaonwa na referee kwenye kiwanja. Shaba mzuri eh? Kama nilivyohukumu VAR. Shaba mzuri hapo. Lakini kamati VAR haiwezi kuhukumu kitu ambacho, ngoja, lakini kamati pia haiwezi kuhukumu kitu ambacho kishaonwa na nani? Na referee na kimeadhibiwa, kimepewa adhabu yake.
Ture.